Weka 14.
Weka pin.
Anipe niendeleze.
Mesh, hiyo kikundi sikuje.
You know, this girl inspires me.
Yaani bro unamwekea 20K tu hivyo kimchezo.
Sana sana sana.
Nimejaribu sana.
Tusonge huko.
Nimejaribu sana kufanya kazi na watu.
Kavele Kanene nimemtaja mwenye ameimba wimbo wa Jesus.
Unaona ile vibe na mtu one way, like umemrushia amekurushia.
Anaitwa Minji Minji, mtoto wa kike nimemwona inshallah akiwa
Lakini sijawahi pata mtu kama Katumbi.
Ala?
anamtani
Yes.
Na unajua amesema
Na hakuna mwenye ashaimkaribia.
wacha bana.
Wenye nimefanya kazi nao. So me, I must say I'm very proud to have been working with Katumbi.
Hebu mwambie vile nimekuambia.
Nenda kwa yasonde
Kuna kitu ameniambia.
Amesemaje?
Ameniambia yeye ndo presenter wa kike ambaye analipwa pesa nyingi sana
nikana umwithie nitwaendeea Kalasinga emina kutethania
Ukambani,
Analipwa pesa
Ukambani.
tafadhali
mingi
Ukambani, Ukambani.
munengelele microphone alame nsati emea malike
na bado ndiye anapata pesa mingi kwa siku.
Wite atambai ya Mukamba na Vaani The Kims Online TV na niendo kuna story na Simba wa kike Mundui Katumbi 254
tunaomba ngojeni mwanzo tumalize kipindi. Na nauliza wale wote wako nje tafadhali, ni wa Masekete maeni nundu nitwakoneleela.
Excuse me, Simba Jike, Simba
and behind
Tunauliza wale wako nje wote waingie
Jike, rudia sasa. Rudia hiyo
Simba Jike.
ndani,
introduction sasa.
Unasema ni Simba Jike.
alafu ndio tubaki na wasanii pale, kwa
Simba Jike.
Qualifications za Simba Jike zinakuanga gani by the way?
sababu kuna interview wanafanya.
First of all, you should be unique.
Kwa hivyo tafadhali
Okay.
Yes. And
mashabiki
Uko aje?
I want to clarify this.
zetu ama mashabiki
Clarify now.
Okay, utaniuliza salamu baadaye.
wetu wote ama wale ambao tulikuwa tunakuja kwa sababu ya event ya Meshack, tuingie ndani tushike viti kabla hazijaisha.
I want to clarify this. I said mimi ni Simba Jike, sikusema mimi ni Kamba Queen.
Naona viti zimebaki
Okay.
Yeah, so get that clear.
16 peke yake.
Okay.
Ingia upate kiti
Asante.
Unaendeleaje?
chako kabla viti havijaisha.
Niko best?
Station nini Kamba TV muende hata nago?
We, hao wanaume wanafanya nini hapo nje?
Kamba TV kuko best, and by the way I can say that I am the most paid female mtangazaji in
Tubaki na bloggers peke yake tafadhali. Kina Cheupe, timu ya Kasolo, ingie ndani tafadhali.
Kwani wacha
Ukambani.
Jackson baba
bana.
In Ukambani, yeah.
yetu ingie ndani.
Umesema nini?
Kina Prezo tuingie ndani.
I am the most paid mtangazaji in
Nimeona
Wa kike.
Ukambani wa kike, naam.
kijana shupavu, mtoto wa mikono, kijana wa mikono pale.
Aha.
Kwa hivyo unasema mambo Kamba TV iko best.
Nimemwona Omeri TV pia.
Ukiniangalia hivi wewe, hivi wewe ushaiona female, ushaiona tena wapi mtangazaji mwingine wa kike Ukambani ana dress hivi wewe?
Thank you so much. Nimeangalia pia kwa umbali naona Jawabu Studios ameingia.
By the way wanauliza
Lakini nimeipata wapi wewe?
Nimeona Jawabu
ni nani ukuvalisha?
I dress myself, but
Okay.
lakini alikuwa
nguo zangu wanafanya ku import. Sijainunua nguo Kenya. So yeah.
Asante, karibu sana Auga.
How is it working you working with Mr. Ututi wa Chuma?
Tuingie sote ndani,
Ututi wa chuma.
Ututi wa Meto.
Okay. I'm sorry to say this, but I don't think if I can do without Ututi.
tuingie sote tafadhali. Na nataka tuache
Wacha.
Aki for real.
media nje peke yake.
Ututi is the best person that unaweza fanya show na yeye.
Ninaona Luma Musolo moko yulo asante sana for the first time Luma kuka chathi cha kwini Lobi.
And at first nilikuwa naogopa because I was like, tutaingiana aje? Na vile watu huogopa Ututi, vile Ututi sasa ukuwa na ukweli mingi, vile Ututi anapenda kupiga watu ni nini.
For the first time.
So tukakuja tukazoeana, vibe ikaingiana, nikasema wow.
Yeah. Na pia nimeona Bisengo,
So hebu atafutwe mahali yako.
Since first day mpaka sasa hivi.
Hapana, atafutwe mahali yako.
naona Katumbi.
Tuma PA.
Nitafutie mahali bosi wangu yupo, tafadhali.
Umesema bosi. Umesema Ututi.
Sasa huyo. Naam, naomba mtafute.
Unasema bosi.
Bosi yangu jamani.
Since day one mpaka sasa hivi. How is it?
Hadi sasa hivi. Naweza sema kila kitu iko best. Yeah.
Niliona kwenye mitandao wina show ba Captain's Lodge mwina Mondoi Biado.
Aha. Yeah, on Sunday nitakuwa na host nikiwa na DJ Biado and I can say kai sasa nitasema aje.
1 2 2 2. Tuingie ndani tafadhali.
Ithia kwa ndio yanze ite konezi kanengo nena ni chambe.
Ile kuchaman.
Jawabu Studios tafadhali, Basil ingia ndani.
So yes, karibuni sana
Aende kwetu.
Basil ingia ndani tafadhali na timu yako.
on Sunday tutakuwa pale Captain's Lounge. Alafu endaona mukautele one on one.
Nimeona pia DJ Biado ama DJ Biado ameingia pia.
One on one. Muka kaona screen muka kaona bisani. Mwoka on Sunday mkeyonea.
Nimeona pia
Unaweza ukaza umonye mokauti.
Ah, kabisa.
Wacha.
Hiyo siku.
kijana wetu shupavu
Kwanza ukaona ni live.
Hiyo ndio inauza.
pale YouTube, wa YouTube anaitwa aje?
Iye.
But msijali, on Sunday mkuje, tutakuwa tuna host Mondoe Maima Kithungora na Ken wa Maria.
Anaitwa Robert Mo. Ama Ekai tune nani pia nikiangalia tafadhali Meshack Mwengei, ruhusu Basil aingie
So karibuni sana sana sana.
Ningependa tu
Hapa kuna simu ya maana inapigwa.
ndani ama tumweke mumweke kwa media.
haya, unaenda kuipokea tu saa hii dakika
Alafu
Acha
moja.
wale wengine wote waingie.
nimwambie.
Naomba tu dakika moja.
Naomba nishikie hapa.
Tubaki tu na wanahabari peke yake.
Haya, huyo ni
Tubaki na wanahabari.
Hello babe.
Katumbi 25 Katumbi 254.
Wale wasichana wako nyuma ya ile gari tafadhali ingieni ndani, nje tena.
Niendo kuna nake story baadhi ya tutavye womo kauti ni chao.
Ingieni ndani tafadhali. Tunaomba tu huko nje watu wote watoke
Na uno kwa
Love, acha nakupigia.
ndio tuwe ndani. Sijui nimeona ni Kamafi ama anaitwa nani?
Dakika tu moja niko kwa interview.
Kamafia Peter Kascratch, nimeona Kevin Junior,
Shanipata eh?
nauliza.
nimeona Sniper Senior,
Kwani tayari mambo isha?
Mambo gani?
pia nimeona Prezo
Okay, all I can say is that I'm not married.
Lakini nasikia umesema babe.
kwa sababu ya ujenzi.
Yeah.
Hata nimesema my love but I'm not married.
Today we had a date.
Hivyo tu ndo naweza sema.
Lakini nane na nane hakuna mtu alipigia mwenzake simu.
Okay. Experience ya TV kwa namna gani?
At first mimi ilikuwa inanishinda.
Leo ilikuwa ni ile siku.
Mbona mundu wetu mwetia ndenda oka?
Oh, cho ukite mbosi wako.
Oh, at first ilikuwa inanishinda completely but ututiambikia vina.
Nikaindene, ingieni ndani. Tubakie asante sana, nimeona mtumishi wa Mungu Dr.
So naweza sema sasa nishazoea, sasa nisha adapt.
Ikui yule ambaye alikuwa amemwalika Dr.
Nilikuwa nalia hata yeye mwenyewe akikuja hapa atakwambia. First 2 weeks nilikuwa namlilia daily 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 daily.
Stephen Kalonzo Musyoka pale katika kanisa kubwa sana la APG Mlolongo.
Ile kule ulikuwa unaona nikilia kwa screen, haikuwa eti tunapiga kipindi, ilikuwa reality. Nilikuwa nasoma comment hivi nauliza, ni nani amenitusi hivi?
Ingia.
But do you know that sasa hivi nikipost kitu na nikose kutusiwa na delete.
Mesha kinakuni ndoti wohone na habari. No ulikuwa adwasu ni kila ntika ukethia no tweka kindu.
Kwa hivyo matusi inauza.
Alama ndakindina biko.
Sio hivyo.
Nika na ngine tuwe na habari.
Ni vile mshanifanya nikakuwa roho ngumu.
Lazima ni tumia mkwali.
So inaeleweka.
Fans wanasema TV imekushika sana mpaka content siku hizi
Mimi sio MC Kalasinga. Anaitwa Kalasinga.
Sio hivyo.
hawapatii content.
Honorable Kalasinga.
Siku nitakuja kuambia ni kwa nini nilipause kwa upload kwa YouTube.
Asante sana. Nimeona wasichana wa Mama Afrika,
Hata nyinyi mtashangaa. Kwa hivyo nipatieni tu
Wanauliza
mtoto wa kike
time.
kwani channel inataka kufrinziwa?
walitoka, waliotoka, waliokuwa.
Si hivyo, ila unajua Kims, ni vizuri wakati mwingine you step aside for your own peace, eh?
Asante sana.
Waelewa? Hi, my husband.
Nimeona Viviano
No, hizi vitu. This is my crush, man.
Wewe ndio ulikuwa unapiga simu.
This, ngoja kwanza nimpe.
Unajua kuna mtu kuja huku, kuja huku, kuja huku.
Ngoja kwanza. Babe, I missed you, babe.
I missed you too.
aumite konza.
Mbona ulinipotelea?
Tuko na yeye hapa anaitwa
Nilikuwa Rwanda.
Na kwani mwana
Kijana,
Kwani unataka kunipiga?
atakuwa
mwingine ndio huyu. Bas.
Kwani uko serious?
Uko na mzee? Huyu mzee anakudate.
Si unajua this is my bodyguard.
Ah, huyu ni nani? Huyu anaweza kuwa nani huyu?
Simeacha ukiniambia huyu ni bosi.
Uko na pesa ya salon?
Ana.
Sina haki.
Unasonga na how much?
Sindue no wisa.
2K.
Weka.
Akiwekewa bosi uko vipi?
Acha niko sawa.
Wewe fiti?
Bro, na treat mwanamke vizuri.
Ni chonjo.
Wacha kuwa bodyguard.
Asante sana, nimeona
Sawa.
Bro.
Sasa kamera
pia
Angalia kamera waone
ndio hiyo huko.
Mkenya
ukisema.
Ah, fuck man! What is this?
kutoka TV,
Aya, shika ndo hiyo.
nimeona Hosea
Kims, nataka confirm. You confirm, eh?
Guys, si hakuna kitu ya ukweli hapa.
Mimi nangoja aweke pin.
Kapuka.
Acha tuone pin.
Hata pesa sio kweli.
Niko
Hata pesa ni kama ya nini? Acha tuone.
weka pin mama. Umeweka how much?
Okay, Basil.
Ndio hiyo na nimekupatia weke.
Weka mama.
Basil.
2K.
Nimeona Nesh, anaitwa Nesh, Nesh Mansoja.
Si umeniambia unasonga na 2K.
Nzuri. Tanigawia mimi.
Na siku ya leo watu hawasikii sana.
Hiyo ni 2K.
Tanigawia mimi.
Pin ni gani babe?
Maybe hiyo ni 2K.
Nimeona Chocha
Peana pin. Peana pin.
aliyeambiwa na huu wimbo utaelewa.
Wacha yake pesa ya sana.
Alafu nitaonyesha kwa kamera.
No problem. No, I love BDO
Nitaonyesha.
Amina.
dem, and then she's passionate of what she's doing on television.
Okay.
Asante sana. Huyu bado ako peke yake sana, anahitaji mtu.
She's a really talented journalist, man.
Alafu akona show ya club,
Uko na baba mwenzako,
Mkimsumbua udem,
amekualika.
unaweza toa
Siwezi
I'll shoot you,
kuishi
enda bila yeye.
bro.
Siwezi enda bila
Mkisumbua huyu,
hii vibaya.
Eka pi.
I'm the bad news in the town.
Eka pin.
Weka 14.
Eka pin.
Anipe niendeleze.
Nesh, hiyo kikundi sikuje.
You know, this girl inspires me.
Yaani bro unamwekea 20K tu hivyo kimchezo.
Asante sana sana sana.
She's a good vibe, you know.
Usiniwekee na mimi.
Ako na roho poa, ako kama mimi.
Wewe si mshike vile unamshikanga.
Ako na roho poa sana.
Ah, bidii.
Ututi wa chuma ni bodyguard odem.
National Freedom ongeza kiti pale
Na hakuna kitu kama
Ah, ni mdosi wake.
kwa ile meza ya mheshimiwa,
mdosi, mdosi ni sawa.
Ututi, come and confirm this.
Amesema ni bodyguard.
kama
Mimi I take the title you give me.
Ehe.
Ukijifanya
asante sana.
Kuna mtu ananiita babake,
bodyguard, I'll call my bodyguard here.
Ehe.
kuna mtu ananiita brother yake.
So yeye anakuita aje?
Kama umeona mimi ni bodyguard wako, sawa.
Nimeona, nasikia Winnie anakuja pia,
Lakini anampiganga na pipe sana huyu.
Sawa. Mimi kama bodyguard wako nasema
takuja nipate
But
asante.
Are you jealous? If anything happens, are you okay?
No. Tumia sehemu zote nibakishie mdomo.
tajuta sana.
Ndio tunafanya kazi na.
Mono Ututi, uende hata.
Neza bro.
How is it working with this lady?
Pende mando akaneza malike ndini.
Amazing.
No, wait.
Amazing.
Nilikuwa natafuta huyu msee na huyu dem niwapeleke dinner.
Ye.
Do you know why? I love their passion ya kazi.
Asante.
Hao ndo watu wenye sasa wanafanya kitu wenye walizaliwa kufanya.
Nendeke wabika. Sio ndeke.
Hawa imitate. They don't imitate.
Ndeke kana sio yeye.
they are just real.
They don't guess.
Sio ndeke.
Ah, so ukiwapata kwa TV bro, utatamani uwatch mpaka iishe.
Sio ndeke amefika.
Asante.
I love this guy. By the way, nishaikwambia huyu msee na ni wewe niliambia.
Sio yeye. Na sidhani kama atakuja.
Ushaniambia, ushaniambia.
I love what you are doing, bro.
Thank you.
Na mtu asiwasumbue.
You remember?
Mkisumbuliwa, I'm the only person you should call. Hotline.
Ulete wale mabodyguard wako.
Bro, I'm a bad news right now.
Asante, nimeona Quickmart.
Bro, mtu asiwasumbue.
Quickmart bado hawajafika.
Sawa.
Usijibizane na mwanaume. Nilisikia umesema ngumi ni free.
Hakuna time.
Lakini printing Nakumatt nimemuona.
Na sasa nasema ngumi ni mali tumepatana.
Usipigane nao, you are past that.
Nimeona Rikibini amewakilisha
Call me.
Thank you sir.
Kioko.
And because of this lady,
Yes.
Na Kioko vitu vyake vitaacha kwenda.
you must be protected.
Kioko atembei na Wakamba na anataka tutembee na
Nani bro, demo akinicheza nitakujia,
Hawezi kucheza.
yeye sana.
nitakukujia.
Kitu kaenda
Usicheze huyu jamaa.
Lakini
Siwezi mcheza.
akarikibiwa na wanda baba
sasa jawabu
Kuonyesha mwenye ule mwingine ndio tutacheza.
kutoka hapo. Rikibini amesimama na Wakamba sana.
Aja, nirudishie pesa yangu, hebu ni reverse.
Kuliko hii ngoma ya Kioko.
Okay,
Au si reverse.
No, mgani huyo umesema?
Kuna jamaa ako na tabia
Ananitaka sana.
Asante bado
anakutaka lakini hana pesa.
Naoni simtaki.
Waweru
Imagine.
Ana do.
Ana
Tutamchezea akili.
kuona
Nitatumia yeye kijana wangu mmoja Bilal fucking.
mtoto wa kiume mwenye wazima wa kidari.
Awekwe.
Atapelekwa lime niko na shamba Kericho, atakuwa
Thank you so much.
Alhamdulillah.
anapalilia mahindi yangu huko.
Thank you.
Atunamlipa kila mwezi.
Acha nimalizane na hawa couples wa TV.
Couples.
Wa TV.
Ati
Couples.
Wa TV.
Screen peke yake kwa screen.
No,
Tunajua in real life ndo huyu
Screen.
toe jina couples.
sasa.
Kims,
ameshika kinywaji changu, naomba
Hawa ni co-hosts,
Aha.
akinywe,
hawa
toe jina couples.
maana sijui ameweka nini.
presenter, hawa watangazaji.
Guys, I'm loved.
Acha
Mmeona napewa pesa ya kushuka 20,000. Wewe unapewa
Nimempa akasikia akaenda nacho,
Nataka
300.
akunywe tu.
apendeze.
Eh, kabisa.
Anytime you want to make your hair,
Utoe pamba.
Mhm.
Kunywa
call me.
Ah, hebu rudia, hebu rudia.
hicho kinywaji changu, kunywa
Anytime you want to look nice
angalia kamera, evidence.
tu.
kwa show,
Ehe.
Mimi sijui kinywaji chao utakuwa
ushinde mzee.
Aha.
umekitoa wapi.
Text, that was called.
Ehe.
Text, daddy, my hair is shaggy.
Zazi, I heard you, Zazi.
We, haki mapenzi jamani.
Ama tuonyeshe kwa kamera pesa.
Tusiwaonyeshe saa hii.
Asante, thank
Ashatuma
Anaweza kuwa.
you so much.
20,000. Thank you so much.
Thank you.
Nimeshukuru sana.
Thank you.
Ututi, I love your job.
Nimeona pia
Asante sana.
Na Mungu, mimi nataka muende hata international TV.
Mr. Mtui
Yeah.
What you are doing guys.
amefika, karibu sana.
Ama hata nikubaie sapa by the way.
Bro, changamka.
Ah!
Kamba TV yote naona
Ah!
Huyu nimemsonga.
imeingia.
Wewe ndevu zako ni macho kunyoa kushave.
Asante sana Mr.
Hii una shaving 2000 full kichwa nywele.
Maseketai. Nawambona
Aweka.
Wacha.
Lakini tu kusema ukweli, yani leo mnaonekaniwa jamani.
Ah!
No, they are good vibes.
Bro.
Mimi sijaona TV,
Yaani kukua real ni kitu tamu.
sijaona show iko na wase real kama hawa.
Mm.
Asante sana.
Lakini bro niulize, Basil unatoa pesa wapi siku hizi?
Nimeona pia
Nimekuonyesha na pin.
Sawa, eh.
anaitwa mwalimu ama anaitwa nani?
Nimekuonyesha pin. Ah.
Basil, unatoa wapi pesa siku hizi?
Maxwell mwalimu,
Amount tumweke ngapi huyu?
Biashara ni
Huyu tumweke ngapi?
tumekuona, tafadhali tunawaomba muingie ndani.
mweke umesema una shave how much?
Mbili sawa.
Mweke 2K.
Nimeona pia Kasee, nikaona pia Wamitu,
Biashara ni mingi. Mimi studio, watu wakisikia studio yangu saizi iko nimeapproviwa kusign wasanii na market wasanii, platform media zote digital kila mahali, so pesa ni mingi saa hii, unanielewa mpaka hapo?
anaitwa Wamitu Show. Wamitu, nimemuona Wamitu Show amefika pia kuwakilisha, kando na kuwa kuna changamoto za hapa na pale, lakini
Biashara ni mingi.
Sasa wao ushawekea 2K 2K na mimi nawekewa ngapi?
amefika pia.
I want to see your passion.
Tunaomba uwekewe roho yako.
Nimeona Wamitu Show, nimeona
I want to see your passion.
Kwanza akuwe real tuone amejituma
Kasee Podcast,
Hawa so I care na wajua.
nini.
I don't know this guy. I've never had a day even a minute with this
wote wapo.
Bado unamjua.
lady.
Nikaona Kimson
But
Watu unajua siwaekee.
Media, nikaona
Eh?
Wakutafuta. Wacha wakutafute wewe.
Jenerali mwenyewe, nikaona Waweru,
Wasikule kwa ni yetu.
umeweka pin?
Eh, nishaeka.
nikaona Muzanti,
Nishaeka babe.
Kwani umejua pin?
mwenye hajafika
Eh.
Imagine nimekuja.
hapa ni nani?
Umeweka pin gani?
Mi si slow learner.
Nimeona Katumbi,
Umeweka gani? 40.
Imagine nimekuja.
Imekuja.
You are a thief.
nimeona nani mwingine?
This lady is a thief.
Lakini si
Wikidi Buloka,
Huh?
umesema ni
nimemuona,
I always admire her, what she does.
Mhm.
So, by the way, Ututi, mimi nilikuwa nakutafuta.
nimeona watu wote. Kalasinga bado sijamuona.
Asante.
Napenda you are like me.
Wacha chukue namba yako niambie.
Kalasinga pia nimemuona amefika.
Mimi nakwanga ukija studio, bro, I don't give a fuck, bro.
Tumekuwa na hamu sana, tumemsubiri kabisa, angalau
I know.
Bro.
shabiki pale sauti, kwa sababu nao wazee
Mavya we medho hii. Ni walicheza hiyo?
Ah, kwani
Ile mziki.
wanatamani sana kusikia wimbo.
siku utasikia any hit song,
Kuya. Eh.
Anaitwa Kalasinga.
usiulize nana any hit song.
Naomba wale
Eh, jua tu ni
Ayo na ulipiga.
ambao wako nje wote tafadhali
basi.
Siku utasikia any hit
Aha.
tuweze kuingia ndani,
song. Even Honorable Rose Museo
Aha.
ndiposa tuweze kuanza hafla yetu.
amenipigia leo akani appreciate kwa hiyo kazi ya Mathewe Metho,
Pale ambapo tutakuwa napeana kipaza
Ile
Honorable Rose Museo.
sauti kwa
alame kuia.
Alafu next week Tuesday mtafute free day yenu, nataka niwapeleke mahali nyinyi wawili.
MC wetu wa siku ya leo.
Safi.
Sawa.
Labda na huyu blogger mmoja
Aha.
Mimi sio blogger bana.
Nimeona wote,
Mimi ni mwanahabari.
Content creator.
nimeona pia
achukue
Mududo
Aha.
kile kitakuwa kina happen
Pale.
yote
Kabisa.
Sawa.
imeingia.
Aya, sawa, shakupata eh?
Hiyo ni kipindi.
Bas.
Kipindi.
So
Karibu sana. Nimeona pia dada yetu, mtoto wa kike, mtoto mwenye
Sawa, nakutafuta tupige.
tukimalizia Mundu Ututi.
marashi,
Ehe.
How is it you working with Katumbi?
mtoto wa vipodozi, mtoto wenye hela kutoka pale
Sawa, nakaa hapo.
Mimi naweza sema hivi. Nimejaribu sana.
Tusonge huko.
Nimejaribu sana kufanya kazi na watu.
Kabengele nimemtaja mwenye ameimba wimbo wa jina anaitwa Meiji Meiji, mtoto wa kike nimemwona, inshallah akiwa na
Unaona ile vibe na mtu one way, like umemrushia amekurushia. Lakini sijawahi pata mtu kama Katumbi.
Ala?
mtani
Yes.
Na unajua amesema
Na hakuna mwenye ashaimkaribia.
wacha bana.
Wenye nimefanya kazi nao. So me, I must say I'm very proud to have been working with Katumbi.
Hebu mwambie vile nimekuambia.
Nenda kwa yasonde
Kuna kitu ameniambia.
Amesemaje?
Ameniambia yeye ndo presenter wa kike ambaye analipwa pesa nyingi sana
nikanaumije nitwaendewa Kalasinga emina kukethania
Ukambani,
Analipwa pesa
Ukambani.
nenda
mingi
Ukambani, Ukambani.
kunengelele microphone alame nsati mea malike nzini
na bado ndiye anapata pesa mingi kwa siku. Unajua utangazaji wetu zile, si unaona saa hii amepewa pesa?
undama mevibanda ni wadaimasi
Hivyo ndio sisi tuko. Ni neema tu inatufuatanga. Juzi fan ameingia tu kwa TV,
Eh.
ndindi nera dia mani
tunafanya show.
Akatuachia 17K, huyo akanipea tena akabaki na 7.
Ametupatia pesa. Fan anatulia, anaingia tu show anasema Kamba TV nakwanga hapa.
ndindi
Pea
ndindi
Do you know that naishi nyumba ya
Ututi na Katumbi.
ndindi
25,000 na nishalipiwa hadi February next year.
ndindi
Unakumbuka
Ala?
ndindi
Nafaa na sita alinilipia nikatie.
akilipiwa pesa? Kuna fan alisema bure.
Alinilipia tu hivyo tu.
two
Imagine.
Kuna jamaa wangu kutoka US ashaniwekea 20K.
Mhm.
Tukacheka.
Nipee Katumbi lakini sikumpea zote.
Alafu sijakwambia.
Kamwekea 10.
Anaza ndani, unasikia anaza ndani.
Alafu sikia, alikuwa ameniambia leo ndo 31st. Leo usiku anani surprise na pesa, so nangoja. Aki Ututi by the way.
So kuna Kulipwa sana na pia anapata pesa mingi sana kila siku.
Sana sana.
Okay.
Mi bedhi I never, unajua I'm graduating next month. So sikuwa jua ati before ni graduate I'll be this rich. So I can say Ututi wa Chuma, thank you so much. He saw my potential. By the way, ukimuuliza the first one week tukifanya show, ungekuwa unatutazama, ungesema ah, hii show huyu msichana atolewe. Like sikuwa nimepata hiyo confidence bado, but he made me nikapata hiyo confidence. Kwa hivyo Ututi wa Chuma, thank you so so much and I will always appreciate.
Karibu sana.
Hata ukiwa niona nimeenda nyingine.
Mimi hata ukienda station kubwa sina shida.
Mwambie kitu je, mwambie mkionea.
Ati, nini sijaimwambia?
Usiniambie you love me, sitaki mapenzi.
Hapana. Sijui nimwambiaje, but Ututi. Ume nombumilitie muno hivyo tu, hivyo tu.
Mpaka umekuwa emotional.
Kazi tutafanya. Kangi la zenati yashoka yeye.
Mutabie kindu tamu mutabia mwishoni.
Kuna kitu sasa kuambia tukiwa show, lakini acha nikwambie hivi. Siku tu utaanza mapenzi ndio utaisha.
Tibando bako. So guys, nimekuwa nikipiga story na
Ya story na Lioness, ukipenda Simba Jike ama ukipenda Munyambo Muka.
Nilikuwa na.
Asanteni na wapenda. Let's subscribe to Kims Online. You are doing an amazing job and thank you for being unique.
Thank you.
Tuna appreciate kazi yako.
Wow. Thank you.
Alusini yako ni wanga kwitoka ve wewe ka.
Let's meet in the next video. Bye bye.